Yaani kukwambia masiala umefanya kweli. Sasa una hiari kuchagua, nikukatikie kama ulivyokuwa unamkatikia mke wangu, ama shingo yako kuwa halali yangu.
Hapana!
Mume wangu, vipi? Mbona unanishtua?
Hii ndoto ninayoota sio ya kawaida. Haiwezekani mtu awe na roho mbaya kiasi hiki.
Unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi?
Huwezi ukanielewa.
Basi sawa, nimesikia. Hiyo ni ndoto tu, huenda ulilala vibaya, ndio maana unaota ndoto za ajabu.
Hii sio ndoto ya kawaida.
Basi lala, njoo tulale. Achana na hayo mambo ya mandoto bwana. Eh. Unatafuta nini? Tupo wawili tu humu ndani.
Mlango umefunga?
Ndio, nimefunga. Tena sijafunga mimi, nimefunga wewe mwenyewe. Sasa wewe unawaza nini? Ah, njoo tulale. Njoo tulale.
Mume wangu, chai. Kunywa chai.
Sijisikii kunywa chai.
Sasa ujisikie vipi wakati jana umekuja kisingizio uko sawa, umeshindwa hadi kula. Sasa hivi tena chai.
Sijisikii tu.
Sawa basi, hapa utakapojisikia, kama utajisikia kunywa, utajisikia kuacha, acha, na ukiacha mimi nitaenda.
Nilikuamini moyo wangu wote, nikakupa mapenzi bila hofu.
Oa Shem Salome. Shem Salome. Shemeji. Salome.
Mbona asubuhi asubuhi kwa nyumba za watu babu?
Sasa mwanangu, kwani ndo Salome?
Sasa mimi si ndo mume wa Salome au?
Sawa, au sasa hivi Salome ndo Bili, Bili ndo Salome.
Ah, unadharau si ndio? Sasa endelea kusubiri.
Ah, bwana sikia bwana, naacha mambo yako basi nawe bwana.
Unataka kusema nini? Unataka kumwambia nini mke wangu asubuhi asubuhi babu?
Na shida na mkeo bwana.
Salome mke wangu. Salome. Amka huu anakuita upendo.
Wewe babu, mimi sishakukataza kuvuta sigara mtaani kwangu au?
Babu mbona dharau sana ujue. Madini ujue. Hela hizi.
Madini wapi wewe? Sigara zako vuta mtaani kwako, sio hapa. Wewe mbona umetoka huko hujavuta unakuja kuvutia hapa? Uko umemuita umvutishe sigara?
Baridi acha kuchanga basi kishafika. Shemeji vipi?
Poa.
Bwana mimi niko na shida.
Shida gani?
Na shida na Mima.
Kumbe wewe fala. Mimi nikajua jambo la maana, kumbe umemfuata mimi. Unaacha kitanda unatafuta wanawake. Ningejua nisingekuja.
Una shida naye gani?
Mimi niko na shida nayo kanitie tu.
Yaani sijui kama atakuwa ameamka. Huwaga anachelewa sana kuamka. Ngoja basi nikamwangalia.
Nilikuamini moyo wangu wote,
Sema mmeo bwana, mmeo anadharau kishenzi ya rafiki yangu. Madini ujue.
nikakupa mapenzi bila hofu,
Vipi?
Wewe, nimemwacha kaka ndani kalala, ongea haraka haraka.
Sikia Mima, kuna michongo mimi na mind ujue. Wewe tabia kama kamata videge kuja kuniletea maskani mimi sipendi.
Videge gani?
Sasa siku ile ndio vipi sasa unanikutanisha na mtu ambaye mimi simjui, anijui. Afu ananyosha vidole kabisa. Huyu, huyu.
Namjua, ndo maana nikamleta, aliwahi kunisaidiaga.
Sasa kumjua namjua wewe, mimi simjui. Kumbuka mimi mazingira yangu najua, mimi zako hivi na hivi hivi na hivi, sasa najua mazingira yangu mimi unajua. Kwa mimi simjui nani mzuri kwangu.
Eh, sawa, ongea basi.
Sema kakako anachukulia poa nini? Sikia sasa. Kakako mwenyewe nisi atakuwa na njaa vile vile. Sikia bwana. Mchongo wako. So unakuwa kuwa. Hebu ngoja basi unaondokaje ondokaje hivyo na wewe. Halo, kila siku mimi nakupa kitu nataka haya haya vipi sasa? Sasa ndo nini hata za mpapaso wewe nipe hata za mpapaso wewe vipi?
Nimekwambia nimemwacha kaka ndani kalala, na wahi siku nyingine.
Bwana mimi nasikiza bwana. Yule kaka yako mimi mpenzi wako ujue. Tabia kuleta letea vitu afu dakika za mwisho anaruka kama kidege mimi sipendi ujue.
Sawa bwana, kwa hiyo namwahi kaka.
Wewe Mima. Hiyo dharau ujue. Mbona kama mtu anadharau. Sasa uda yake moja yani. One day wanakwambia wazungu yani akinipa tu kimoja mimba. Na nitamkamua siku hiyo akinipa huyu huyu huyu. Anashawishi. Kakake ana huyu kakake ndo ana kakake. Kakake ndo ana pampu nini? Bora wewe kakake asiwe mchizi mwingine huko. Maana kwa mchizi mwingine nitajua na mezani naye vipi kiume.
Eh, mwanangu.
Eh, mama, shikamoo.
Mahaba mzima.
Eh, mzima mzima mzima. Eh.
Eh, mwanangu, kwa nini nakupigia simu mama yako upokei? Kwa nini lakini? Eh?
Ah, nilikuwa mbali mama na simu.
Eh, sasa mwanangu, vipi mko wangu huko hali yake jamani?
Eh?
Hali ya mko wangu huko vipi? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
We, ile hali ya kutapika tapika manake mimba ikiwa changa mwanangu zinasumbua.
Yale mata anayotema tema yale vipi ameacha?
Sasa mate sasa hivi anatema mengi tu. Sasa hivi bwana anatema na anatapika kweli yani. Sasa hivi anatapika mfululizo yani. Yani hata sielewi.
Mpe pole sana mkwe wangu. Alafu ujue mimba hizi changa mwanangu, chaji uwe karibu naye, umpe mapenzi, umbembeleze. Zinasumbua sana yani. We mvumilie. Sasa hivi nitapata na mimi nani mjukuu wangu. Hapa unavyoniona nauza mazao yangu nayauza yote. Nikishamaliza kuuza nakuja nije niendelee kumsaidia mkwe wangu. Umesikia mwanangu?
Ndio.
Nitakuja huko sio muda mrefu. Napambana, alafu kuna jogoo nimeliweka linawika kweli kweli, nitabeba hilo hilo. Nije anywe supu mkwe wangu mimi.
Ah, mama.
Unanisikia?
Ah, nakusikia.
Mwanangu, wewe jembe langu nakuamini. Nimefurahi sana. Najua nikija huko nitapata mjukuu.
Ah, mama.
Haya mwanangu, msalimia. Yupo hapo karibu mwanangu? Hebu kata kwanza mwanangu, kata kwanza, nina wateja hapa. Niwahudumie mara moja.
Wewe mdogo vipi ase?
Poa kaka.
Wewe umetokea wapi ase?
Niliona umelala, njaa ilikuwa inaniuma, nikaenda kwa da Salome hapo.
Wewe chali, amekuwa hela mazingira yote hadi mayai yenyewe. Eh?
Eh, njaa ilikuwa inaniuma ndo nikamwomba hela nikanunue.
Usishindwe kupitia hapo mguu wangu mmogo tu nishafika hapo nikamuuliza ujue. Itakuwa mambo mbaya kama ni uongo.
Hamna, kanipa da Salome.
Ah, kama ni hivyo bless, usiwaze kuniamsha kwa bwana brother, mimi yenyewe hapa sielewi. Mimi nakuzingatia mdogo wangu. Hata kama ukiniamsha saa 10 kwa sababu la njaa, uhakika mimi nafanya maelekezo. Sawa? Hivyo vishaleshale vijempa mimi nakubless yenyewe. Basi kama ni hivyo vipi? Maana utani vipi nitapata hapo hata mazingira kidogo ya chai. Uhakika. Basi wewe bora tembea kafanya mazingira. Kweli lakini
Kweli.
Nimecheka mbele za watu,
Kwa hiyo ndugu yangu,
lakini ndani nalia kimya.
mimi nashindwa kuelewa. Umekata mawasiliano, umekata maongezi, nikupigia simu zangu upokei. Kisa swala tu ambalo tumeliongea nimeshindwa kulifanya kaka.
Hivi Tembo, huu ndugu una maana gani? Yaani una maana gani? Kama wanasema undugu ni kusaidiana kwenye shida na kwenye raha, na ndivyo ambavyo mimi nilikuwa nikifanya kwako. Yaani mimi kwangu imekuwa ni shughuli, imekuwa ni kazi ngumu. Sasa kuna maana gani mimi kukupigia wewe simu?
Ama kweli. Hivi unajua mimi nilifahamu kwamba ulighafilika kutokana na matatizo ama maneno aliyoongea mama. Hivi kumbe unamaanisha unachokiongea kaka? Ndugu yangu, kweli mimi ni rafiki yako, ni ndugu yako, lakini kwenye hilo swala naomba tafakari mara mbili, na ndio maana nilikwambia kwamba tupeane muda, kila mtu atafakari, kisha tukae chini. Sasa tumepeana muda wa kutafakari, kumbe mwenzangu umenikasirikia, mimi sijui. Najua tumepeana muda wa kutafakari ili tuje na wazo tena jingine la kuweza kutatua hili swala lako, ila kwa njia hii ambayo unataka kaka, kama unasisitiza, mimi siko radhi, kwa sababu kesho na kesho kutwa baada ya maisha duniani kuisha, mimi utanikuta nimefungwa minyororo, moto unanikaribia, malaika wa adhabu wananipiga marungu, kwa sababu nilikutendea kosa la kutembea na mke wako. Yule ni mke wako wa ndoa kaka.
Yaani unanisikitisha sana ndugu yangu. Yaani sio wewe wa kunifanyia kitu kama hicho ambacho umenifanyia. Wewe ndio ulikuwa msiri wangu, wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Unataka nimwambie nani? Unaniambia kwamba tungekaa tujadili tuone namna ya kulitatua hili tatizo. Tunaitatua na nani wakati wewe ndio mtatuzi? Sasa wewe umekataa, mimi nitamwambia nani? Nitashauriana na nani?
Ha? Alafu unaniambia tu kwamba huko mbinguni kuna malaika sijui amenyororo sijui na nini. We nani aliwahi kwenda na karudi? Haya mambo ya duniani huko mbinguni yanahusiana nini? Eh? Yanahusiana na nini? Ninachoweza kukuambia ndugu yangu kwamba sioni sababu ya wewe kupigia simu, sioni sababu ya wewe kukutana kwenye vikao ambavyo tunakutanaga, sioni sababu ya hata wewe kuwa karibu yangu. Na ndio maana nilikuwa nimekaa kimya, sababu hauna msaada wowote ambao unaweza kunisaidia mimi.
Ewe Mwenyezi Mungu nipe subra, nipe subra. Mimi nilichotambua kwako kaka, wewe unaniona mimi kama vile tenga ambalo limewekwa bombani alafu linajaza maji hayajai. Kwa upeo wako ambao unaofikiria kwa sasa hivi, mimi nikuache hapo. Utakapohisi kwamba unahitaji msaada wangu ndugu yako, nipo hapa.
Niliota familia, lakini ndoto zimevunjika. Ninabeba lawama zote, wakati sio mimi. Nilikupenda kwa dhati, nikavumilia yote, lakini dunia imenilipa.
Oe, inakuwaje kaka? Kama mtu wa kazi au sio? Sasa umesikia bro, tumekuja hapa tuna mchongo. Tumepata mteja wa matofali. Sawa. Sasa sisi tunachotaka hapa utuambie bei zenu, alafu sisi tutaka bei zetu. Maana yake tofali zake kama sio kati ya 1000 2000 hivi. Sasa tukiweka cha juu mwanangu, si unaishi nawe hapa.
Hapa wewe utachukua pesa ndefu kiongozi. Sema si hapa.
Matofali muuzaji yupo zangu muuzaji.
Ah, tukutane na mhusika, wewe husika.
Hapo ukimwona muuzaji kwa shida yupo pale.
Ah, yeye mwenyewe pia si asubuhi, au si?
Asubuhi.
Tuelekeze bwana. Wa, bosi yule pale.
Kuna pesa ndefu kiongozi. Sasa huyu ukatokea wapi huyu?
Nilipanda upendo, nikavuna maumivu. Uso wako tabasamu,